Utakubaliana na mimi kwamba kwa kigezo cha serikali za mitaa na vijiji, chama gani kiliongoza Itilima? Chadema. Ukiangalia kwa mtandao wa chama ulivyoenea jimbo zima, chama gani miongoni mwa vyama vya Ukawa kiko juu? Ukiangalia kwa wingi wa watiania kipindi kile, tulikuwa na watiania ngapi? 7?
Watano.
Watano, si ndio? Chama gani kingine kilikuwa kina watiania zaidi ya mmoja? CCM. Kwa Ukawa, Chadema.
Hakuna.
Ukiangalia chama kinachokubalika kwenye jamii miongoni mwa vyama vilivyokuwa ndani ya Ukawa ni chama gani? Chadema. Kwa halikuja kwetu kwa sababu tu Itilima, limekuja kwetu kwa sifa na vigezo vya kisayansi, wala sio vya ramli, vya kisayansi. Kwa jimbo la Itilima ni la Chadema na litabakia kuwa Chadema, na kama kuna mtu hataki hilo atusamehe tu, haiwezi kubadilika. Tutalirudisha kwa chama kingine kama ana vijiji zaidi ya sisi, kama ana vitongoji zaidi ya sisi, kama ana mtandao mpana zaidi ya sisi. Tutarudi mezani, tutasema kweli Chadema sasa tumeshazidiwa, tumeshazidiwa. Lakini sio kwa utaratibu mwingine wowote, sio. Na kama kuna kiongozi wa kata, kijiji, kitongoji, jimbo, awe wa Chadema awe wasio wa Chadema, anayedhani ana hoja tofauti ya hiyo, kama uko Chadema, sitaki kuzungumzia vyama vingine, kama upo Chadema, basi wewe tuachie tu chama chetu, katafute chama kingine.